Tumsifu Yesu Kristu, wana wa Mungu. Leo tutaangalia tufanye nini basi juu ya yale yaliyofanyika, makufuru ya kukufuru karamu ya mwisho ambayo ni siku ya Alhamisi Kuu, ambapo Yesu alitoa mwili wake na damu yake kwa ajili yetu, lakini makufuru kwa mama yetu Bikira Maria. Kwa kila Mkristu labda ni vyema tukajua nini maana ya kazi ya Alhamisi Kuu au hiyo Alhamisi Kuu ilimaanisha nini kwa Wakristu. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 22 kuanzia aya ya 19, neno la Mungu linasema, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Unasikia kwamba neno la Mungu linasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kwa hivyo siku ya Alhamisi Kuu ndipo ambapo agano jipya lilisimikwa, ndipo penye msingi wa Ukristu wowote duniani. Kwa yoyote anayejiita Mkristu ni yule anayemfuata Kristu katika agano jipya. Hivyo basi siku ya Alhamisi Kuu ndiyo iliyo msingi wa Ukristu wote, na ndipo ambapo Kristu anatoa damu yake kwa ajili yetu. Anamkubali kumwaga damu yake, na ile damu anaitoa kwa ajili yetu sisi watoto wake. Anaitoa kwa ajili yetu. Anasema kikombe hiki ni damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili yenu. Na anautoa mwili wake, anakubali kuingia kwenye yale mateso makali, anakubali na anatoa mateso yake na damu yake ikafanyike agano jipya kwa ajili yetu. Hivyo nasi kuhesabiwa haki, kuhesabiwa wana wa Mungu, kutakaswa dhambi zetu. Hivyo basi kufanya ukombozi kwa ajili ya lile anguko la kwanza. Siku ya Alhamisi Kuu tukitafakari, ndipo tunauona upendo wa Kristu ambao ni wa kina, upendo wa Kristu ambao unaweza ukatafakari ukaona kwamba Kristu alikuwa katika hali gani, hali akijua ya kwamba anaenda kufa, anapojua ya kwamba anaenda kukamatwa, kumwaga damu yake, hakuona kwamba ile ni kitu, lakini alikubali kutoa ile damu, alikubali kutoa ule mwili kwa ajili ya kila yeyote yule ambaye anayemwamini. Unaposoma pia Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni jinsi gani sasa? Ni jinsi hii ya Kristo kutoa mwili wake na kutoa damu yake, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa katika Ukristo, siku ya karamu ya mwisho ni kiini cha imani yetu. Ndiyo maana sakramenti nyingi haziwezi kutolewa pasipo kuwepo kushiriki mwili na damu ya Kristo. Iwe ni sakramenti ya ubatizo, iwe ni komunio, iwe ni kipaimara, iwe ni ndoa, upadirisho au sakramenti zote za kanisa, sakramenti nyingi za kanisa, isipokuwa mpako wa wagonjwa labda na sakramenti ya kitubio. Lakini sakramenti nyingi msingi wake upo Alhamisi Kuu. Hivyo hata kusimama kwa kanisa, kanisa leo linasimama kwa sababu ya uwepo wa mwili na damu ya Kristu. Tukiona katika kila kanisa kuna tabernaklo ambapo Kristu mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai anabaki na anakaa kwetu.
Tukiangalia kilichotokea kwenye Olympic ya mwaka huu, kimedhalilisha au kimeondoa hadhi au kimeleta kitu ambacho kinadhalilisha au kinadhihaki kazi kubwa ya Kristo ambayo ni msingi wa imani ya Wakristo. Sasa mtu ambaye ni Mkristo, wewe kama Mkristo au ambaye si Mkristo, unaaswa kufanya nini? Tukisoma katika Injili ya Luka, wakati Yesu anaingia, wakati Yesu amebeba msalaba, wakati Yesu anadhihakiwa, wakati Yesu anateswa, Injili ya Luka ile sura ya 23 kuanzia ile aya ya 27 inasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumuombolezea Yesu akawageukia akisema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Ule mstari wa 31 unasema, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Yesu wakati anadhihakiwa, wakati anafanyiwa matendo ya dhihaka, anatemewa mate, anadhalilishwa, kazi yake inadhalilishwa, bado anatuita na kutuambia, jililieni ninyi na watoto wenu. Huu ni wakati wa sisi wa Kristo, au wakati wa kila mmoja tunaalikwa pasipo kujali tofauti za dini zetu, ili mradi wewe ni Mkristo, jililie wewe na mtoto na watoto wako, jililie wewe na kanisa. Huu ni wakati ambapo tunatakiwa kujua nini cha kufanya kwa kuelewa kitu ambacho kilifanyika na madhara yake katika kwenda kuharibu Ukristo. Kila Mkristo anapaswa kuelewa vyema intention ya kilichotokea hapo, lengo la kilichotokea hapo. Lakini haitoshi kujua tu hilo lengo, inatupasa kusimama Wakristo sasa, kueleza misingi ya imani yetu. Inatupasa kufundisha watoto wetu kwa habari ya imani ya Kikristo, wajue kila kitu kilichopo na maana ya kila kitu ndani ya kanisa, ili watoto waweze kuwa Wakristo wazuri. Inawapasa au tuwe na taifa ili Ukristo uendelee kusimama. Tunaalikwa kufundisha imani kila mmoja kwa ngazi uliopo, ikiwa ni kwenye familia, ikiwa ni kwenye jumuiya, popote ulipo, inatupasa sasa kuanza kufundisha imani kwa matendo. Inatupasa kujililia sisi na watoto wetu. Inatupasa kusema habari za Kristo. Inatupasa kuhubiri habari ya msalaba. Inatupasa kueleza mambo yanayowapasa Wakristo kufanya. Ule muda wa kuwa Wakristo jina, Wakristo wa juu juu tusiojua maana ya Ukristo, nadhani umefika mwisho. Inatubidi sisi Wakristo tuweze kusimama kuijua imani yetu vizuri, kuirithisha kwa watoto wetu. Maana neno la Mungu linasema kila tulapo na tunywapo damu yake Kristo tufanye kwa ukumbusho. Tukumbuke jambo hili na tulieleze waziwazi kwa vizazi vyetu. Lakini kwenye mashindano haya yalienda mbali na kufanya makufuru ya Mama Maria. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 46 umesema, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Na kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Neno la Mungu linasema, Mariamu akasema, tazama, kwa kuwa tangia sasa vizazi vyote wataniita mimi mbarikiwa. Sasa kama neno la Mungu limesema vizazi vyote tutamuita Maria mbarikiwa, ili mradi unasoma Biblia, haijalishi uko kwenye dhehebu gani, ili mradi unaamini katika Agano Jipya, tunamuita Maria mbarikiwa. Ni mama yetu Maria mbarikiwa. Kilichotokea kwenye mashindano hayo, siko hapa kuelezea nini kilichotokea. Nimekwisha kueleza tunapaswa kufanya nini. Lakini kama unataka kujua nini kimetokea, hapo kwenye linki nitaweka link za watu ambao wameelezea nini kimetokea. Unaweza ukaenda ukabonyeza hizo link kwenye description ukaona nini ambacho kimetokea, na hivyo ukayachukulia kwa uzito au kwa undani haya ambayo nimekueleza ya kwamba nini kifanyike. Kwa kweli inatupasa kusoma Biblia, kuelewa maandiko na kuyafundisha. Ukipata nafasi pia ninakualika kwa moyo wa upendo kabisa na kwa kukusihi, endapo utaweza kupata nafasi ya kusali rozari ya huruma ya Mungu kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili ya dunia nzima. Tuzidi kuomba huruma ya Mungu. Huu ni wakati wa kuomba huruma ya Mungu. Tusijihesabie sana haki. Hebu tulibebe swala hili na kuita huruma ya Mungu kwenye maisha yetu, kwa ajili yetu na kwa ajili ya dunia nzima. Tukisihi na kuomba kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, tupate kuhurumiwa sisi pamoja na dunia nzima. Kwa ambao labda hawajui kusoma hizo description, angalia hapo hiyo sehemu iliyoandikwa more kwa chini, bonyeza hiyo sehemu, itafunguka sehemu ambayo utakuta kuna hizo linki ambayo utakuwa ni maandishi ya blue yaliyochorwa mstari. Basi utasoma au utasikiliza. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wameongelea jambo hili, utaweza kuwasikiliza, japo wengi wameongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini kuna watu wengine ambao wamefafanua nini kilichotokea kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo pia utasikiliza huo ufafanuzi upate kujua kiundani zaidi nini ambacho kimetokea, na hivyo uweze kuchukua hatua. Basi tunakualika pia kubonyeza hiyo alama ya kengele kwa ajili ya kusubscribe ili iwe rahisi kwako kupata video zetu kila zinapotoka. Lakini pia ikiwa umependa chochote ambacho kimeelezwa kwenye video hii, bonyeza alama ya kupenda. Ukiwa unataka kutushirikisha pia, kama kuna chochote unataka tujue, naomba hapo kwenye comment utusaidie kuandika chochote, ili kupitia komenti zako basi tuendelee kujifunza na tuendelee kutafakari na tuendelee kujua nini cha kufanya kama Wakristo, hasa hizi nyakati za leo. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie amani na salama.